Pia hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika safari yetu salama. Tuko hapa kwa ajili ya kupambania pointi tatu. Na tunajua kwamba Ihefu walitufunga mwaka jana, lakini hatupo kama tunawadharau, lakini tumekuja kupambana kutafuta pointi tatu kwa sababu kila mtu kwenye ligi anataka kushinda ili kujiweka kwenye nafasi nzuri. Leo ni kwa tunaona tunashukuru Mungu kwa sababu tunaenda na mwendo mzuri, kwa sababu walimu wetu mafunzo wanatupa tunatekeleza, ndio maana nyuma haturuhusu kufungwa goli, mbele tunapata nafasi. Kwa hiyo walimu wanaendelea kutuelekeza na sisi tunafuata vile walimu wanavyotuelekeza. Kesho tegemee mchezo wa kupambana, kwa sababu tumekuja kupambania pointi tatu ili kujiweka vizuri kwenye nafasi yetu ya kwanza.
We traveling to play this game. It's true with not too much time to make preparation. As you know, we play a big game last Saturday, and with this trip we not prepare very well the game, but we coming to do our best, try to win the game, respect our opponent, and continue in the good way like we are. For red card, no. Injuries, there are some players with some problems, but we will see. Today we'll do the last training session, and we'll see how is the player. And we brought all the players, everybody is available, and today I will take the decision. We will be the 20 players. Sorry? Only just play 3 games. We did very well, but we know all the teams want to beat the last champion. Always is difficult, especially at the beginning. Everybody have motivation to doing well. It's up to us to play in the good way, to continue with our good competition we have, and hopefully we will do a very good game tomorrow, and we can get the 3 points, who is the goal for us.